Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh.
Jamaa sasa alinipa kampani juzi pale.
Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini?
Maana sikanilipia juzi 3,000 pale. Watu washamfanya kitu kibaya hisi. Watu wa kijiji hiki wana roho ngumu, roho ngumu kinyama. Sasa ila sema nini, ngoja nikusaidie rafiki yangu. Umenipa kampani juzi. Umenilipia shilingi 3,000 rafiki yangu. Sijui kijiji nani ndo machai akifika. Watu wana roho ngumu hapa. Kwa mwanangu twenzetu, ngoja nikupe kampani damu yangu. Tulia mwanangu, mimi naenda kukupa samani mwanangu. Naenda kusaidia. Ulinisaidia juzi mwanangu sana.
Mimi nikushukuru sana. Shukuru sana kwa msaada wako.
Usiseme hivyo brother. Haina haja kunishukuru sana. Siku ya kwanza tunaonana ulinipa msaada mkubwa sana. Pale mgawani kama unakumbuka.
Sio hivi. Sio hivi. Kwani wangapi tunawasaidia na waturudishie msaada? Wangapi tunawasaidia lakini tunawatendea mema lakini hawatutendei mazuri. Wewe una moyo wa peke yako ndugu yangu. Mimi nikushukuru. Ila napitia magumu sana.
Bro, siku zote na nitaendelea kusema, binadamu huwa wanakutana, milima pekee huwa haikutani. Kama binadamu nakutana, basi leo tumekutana. Ulinipa msaada mwanzo, siku ya kwanza tunakutana. Na leo wewe yamekukuta kukuta. Na mimi lazima, yani ni wajibu wangu, ni lazima kukupa wewe msaada. Kwa mimi sioni haja wewe kuumia sana, kulalamika sana. Kuanzia leo wewe na mimi brother ni ndugu. Tutasaidiana kwa kila jambo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini nakuwa kama mzigo kwako sasa. Nakuwa kama mzigo kwa nini? Kwa nini hivi? Kwa nini?
Brother, mimi niseme neno hilo usiliseme sana kwa sababu ukisema unashukuru sana maana utaji, yani hauhitaji tena tusaidiane. Mimi naamini wewe na mimi sasa ni ndugu, tupo pamoja. Lako ni langu, langu ni lako. Tutaendelea kusaidiana. Kuanzia leo wewe na mimi ni ndugu, tutaishi hapa pamoja. Kwa kila kitu yani tutafanya pamoja.
Oh, ah, oh. Mm-hmm. Kiacha shiringi, kuna mapenzi yanawatesa wengi chini ya jua. Unaweza fanya hata kila kitu ili akupende, ila kukupa nafasi tu haiwezekani.
Ashura. Ashura mke wangu.
Nakusikia.
Hivi kweli wewe unanipenda?
Ndio.
Kama kweli unanipenda, alafu mimi sipendi kuumia moyo wangu. Kama kweli wewe unanipenda, mimi mwenzako kuumizwa moyo wangu sipendi. Nashindwa nifanye nini? Moyo wangu unaponiuma. Hivi unanipenda kweli Ashura?
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza? Hivi wewe mwanaume, kila siku wewe ni kulia, kila siku wewe ni kunung'unika. Hawaoni wavulana wenzako huko wamekaa wametulia wanajifanyia kazi zao, ukirudia Ashura, Ashura, Ashura.
Ashura, kama ulikuwa hujajua raha ya maisha ya ndoa, au kama ulikuwa hujapenda kuingia katika maisha ya ndoa, ulikuwa bado unahitaji kuhangaika mitaani, kwa nini uliingia kwenye ndoa? Kwa nini uliingia kwenye ndoa mpaka leo hii imesababisha naumia, nateseka kwa sababu ya mapenzi yako? Kama umelazimishwa, ya nini sasa ulikubali ndoa? Na ndoa ni nusu ya dini. Ulikubali kwa sababu ya hivyo, lakini sioni tunachokifanya. Na hisi tu muda wote mimi naumia. Moyo wangu mimi unaniuma, unajua. Kupenda kwangu unanitesa kama hivi. Kama ulikuwa upendi maisha ya ndoa ungesema, kuliko kunitesa kama hivi. Mimi naumia bwana.
Alafu wewe kama unaona mimi nakusumbua, kwa nini usiende barabarani ukatafuta wanawake unaoweza kukaa nao? Sikia nikuelekeze kitu. Nimechoka na kelele zako. Naomba unisikie tena, niazime sikio lako. Niliolewa kwa niaba ya kutimiza haki ya ndoa tu. Alafu najua kama kuolewa kutoa mkosi, sikuwa na lengo la kukaa kwa mwanaume mimi. Alafu kingine, naomba unisikie. Nina misafara yangu kidogo. Nitakaporudi nitakupa majibu ya maswali.
Ashura, hujui jinsi gani mimi ninavyoumia. Ashura, unajua jambo tunaongea hapa ni la msingi sana.
Unajua jambo ninaloongea hapa ni la msingi, tofauti na masuala yako ya safari. Ashura, Ashura, kwa nini unakuwa hivyo?
Kwenda huko.
Mpaka unasiana moyo chuma ama ni nani yeye ataoni haya ninayoyafanya mimi? Oh, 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 ah, ah. Oh, no, no, no. No, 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 no. Oh. Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini?
Geo. Geo.
Hii vita yangu nayopigana mimi, hivi ni lini nitashinda?
Geo.
Umepajuaje?
Kwanza pole na waliokukuta.
Umeyajuaje hayo?
Sio muhimu sana mimi kufahamu. Ila nataka nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka siku ile pale nilikwambiaje? Usimdharau mtu usiyomjua.
Lakini mimi nilikufuata nikakuomba nipate angalau hata dakika 5 tukae nizungumze na wewe, ukaninyima nafasi hiyo.
Basi tusipoteze muda sana. Mimi nakufahamu vizuri sana. Wewe si Jeo?
Ni kweli ndo mimi.
Na si unatokea Mtimbila?
Naam.
Wewe si familia kina Msafiri wewe?
Ni kweli, lakini umeyajuaje hayo?
Sio muhimu sana kufahamu yote haya. Najua kwamba unamtafuta Kibena. Na ni mtu muhimu sana kwako. Lakini bado hujui lini utampata. Na hujui ufanye nini ili umpate Kibena wako.
Ni kweli. Ni kweli. Nimepoteza kitu muhimu sana maishani mwangu. Bado sielewi, bado nashindwa kuelewa nitampataje na wapi alipo, lakini imani inanipa kuwa yupo kijiji hiki.
Nafahamu ni ngumu sana kuamini kwa nitakachokuambia hapa sasa hivi, lakini inakupasa tu uamini.
Ni jambo gani?
Mimi ni yule Kibena wako unayemtafuta.
Hivi unachozungumza una uhakika nacho?
Haswa, nina uhakika nacho kabisa. Na hata aliyokuzuru wewe namfahamu sana. Ni babangu mwenyewe. Ni babangu kabisa.
Sasa Kibena ninayemjua mimi, mbona babake sio huyu mzee alionizuru?
Ni historia ndefu sana. Na nikikuelekeza hapo hutoniamini kabisa. Lakini wacha tu nikwambie. Hapa kwenyewe nimetumwa nije kukuangamiza wewe.
Sawa, nimalizie, nimalizie. Nimalizie sasa, unachelewa nini? Nimalizie. Kibena wangu mimi hakuwa hivi. Kibena wangu hawezi kawa na roho mbaya hiyo. Kibena wangu hakuwa na roho mbaya kama hiyo. Alafu Kibena wangu mimi mbona sio mtoto wa huyu mzee?
Jeo. Hata mwenyewe sikupenda kufanya hivyo. Moyo wangu bado upo kwako.
Na ndio maana nashindwa kufanya yote haya. Nimekusubiria sana. Ni mwaka sasa lakini bado sijakata tamaa Jeo.
Mimi siwezi nikakuamini. Mimi siwezi nikakuamini. Kibena wangu ninayemjua mimi ni huyu hapa. Umemwona huyu? Umemwona huyu? Huyu ndo Kibena wa kwangu mimi. Huyu ndo Kibena ninayemjua mimi. Sio wewe.
Jeo, huyu ni mimi. Hapa yenyewe nilipo. Napambania mwili wangu. Sipendi mimi kuwa hivyo. Sipendi. Naumia sana.
Labda tukipambania hilo, urudi kwenye mwili huu, labda naweza nikakuelewa, ila sio hivi. Siwezi nikakuamini kwa kweli. Ashumu, hebu vaa viatu vyangu, ingekuwa mimi wewe ungeniamini?
Niamini Jeo. Niamini. Na pia naomba uniunge mkono. Tuwe pamoja katika hili. Na kingine, huwezi kupona bila mimi. Kwa sababu mimi ndo ninayejua njia ya kukusaidia. Ninaomba tuwe pamoja. Uniunge mkono bega kwa bega ili uweze kuwa sawa kama mwanzo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi naenda. Ila wakati mwingine nitarudi tena. Sawa?
Sawa. Mimi nipo.
Kibena, umefuata nini nyumbani kwangu? Eti siku zote unaninyima nafasi ya kuwa mpenzi wako mimi, unadai kwa kwamba kuna mtu unamsubiria. Mtu mwenyewe ni huyo. Kwa nini usingeniambia ukweli? Kwa nini ungeweka mambo wazi? Sasa basi, naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Naomba utoke hapa nyumbani kwangu, umefuata nini? Toka.
Prince, tafadhali. Naomba ukae chini msikilize, usimfukuze.
Blaza,
Jeo. Mwache. Uko sahihi. Na nimekuja hapa kuna kitu kijui. Leo acha nikwambie tu ukweli. Mimi na wewe ni maadui siku zote. Maji na mafuta hayawezi kuchanganyika.
unasemaje? Hivi una maana gani?
Najua ni vigumu sana kuamini. Ila mimi ndio yule Kibena ambaye nilihusika kwenye kifo cha wazazi wako.
We ni shetani. Kumbe unajaribu kutengeneza uongo ili mimi na mwanangu, ili na mimi na blaza yangu tuweze kukuamini kile ambacho unatudanganya, si ndio? Mimi Kibena namtambua. Usizani labda nimepoteza akili, nipo timamu. Mimi nipo timamu. Unatudanganya ili kutulagai uweze kukamilisha mambo yako, si ndio?
Nisikilize Prince. Unakumbuka tarehe 1 mwezi wa 5? Haukunikataa. Na kuniambia mimi muuaji. Unakumbuka?
Umeajuaje?
Huu ni mwili tu. Ila mimi ndio yule Kibena. Na hayo yote amefanya babangu. Babangu amehusika. Na hapa nilipo nataka nijipambanie ili nirudi kwenye ule mwili wangu. Sipendi kuwa na mimi hiyo hali. Na hata unayemkuta hapa huyu ndio yule ambaye nilikuwa namsubiria. Sitaweza kumsaliti. Ninayempenda sana.
Tena kwa dhati. Ndio huyo.
Wewe si mtu mzuri. Toka! La sivyo leo ndo siku ya kumalizana wewe na mimi.
Prince. Tulia bana. Usifanye hivyo.
Basi niache nimalize uchungu wangu mimi.
Prince. Tulia.
Geo. Mwache tu. Najua ana hasira sana. Ana hasira na mimi sana. Hata kama ingekuwa mimi ningejisikia kama anavyojisikia yeye. Lakini nimekuja hapa sio kwa lengo baya. Nimekuja kuwasaidia ninyi nyote. Naomba muungane na mimi. Sijapenda mimi kufanya haya, ni babangu amenilazimisha. Naomba mnielewe. Babangu anataka kumuua huyu na ameniagiza mimi mwenyewe. Siwezi. Ila mimi naondoka. Nitakuja wakati ujao.
Nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini mimi? E Mungu niambie, nifanye nini?
Mbona makasiriko? Kuna shida?
Mkuu, kilichonileta hapa ni jambo hili moja tu. Katika kundi letu kuna msaliti mkubwa mno.